Kwa mimi ninaweza nikasema nini sababu ambazo zinawapelekea vijana wengi kukata tamaa. Kwa mimi naweza nikachangia kwa kusema maisha duni. Kwa kumaanisha vipi? Kuna wingu kubwa unakuta labda limekaa yani sio linasema, unakuta kila mtu kipato chake kinatofautiana.
Yes.
Unakuta mimi nafanya biashara ambayo msingi wake ni mdogo, yani msingi wake ni mdogo na faida anayopata ni ndogo na naishi maisha duni. Kwa hiyo haiwezi kuniendeleza kokote. Kwa hiyo na mimi pia nikiangalia sehemu nyingine, hiyo ni sababu ya pili pia kuangalia sehemu nyingine kama competition. Nikiangalia ushindani.
Ushindani.
Nikiangalia sehemu nyingine mtu anafanya biashara vizuri, anafanikiwa, ile kitu inaweza ikanikatisha mimi tamaa. Kitu cha kwanza nimesema ni kitu gani?
Umezungumza habari ya hali ya
Habari ya hali ya kiuchumi.
Ya hali ya kiuchumi, hiyo maisha duni kwamba inaweza ikamfanya mtu akakata tamaa kwamba anajiona kila siku msingi nilianza nao 5,000, faida napata 1,000.
kiuchumi, mtu akakata tamaa.
Alafu nikiangalia maisha yangu mimi mwenyewe, maisha yangu 5,000 kuipata ni kitu ambacho yani siwezi yani kukiafford ile kwa uharaka. Kwa hiyo mtu kinamkatisha tamaa. Pia sababu nyingine ya tatu naweza nikasema ni sababu ya kutokuwa na ujuzi wa ziada. Kwa sababu gani? Ukisema sasa hivi wasomi tupo wengi, wasomi kwa nchi tupo wengi, kwamba nikienda sehemu fulani naenda kuomba kazi, napeleka bahasha na ene. Sasa hivi wanachoangalia maofisini mwingi ndio ma HR wapo, manini wapo, wanachoangalia ujuzi. Yani mimi kama mimi ndio ni HR manager, nitaenda kuomba as HR manager, je, nina knowledge gani au na kitu gani cha kipekee ambacho ninacho ambacho wanaweza wakaniajiri wakawa benefited wao katika taasisi yao. Ndio wanachoangalia. Kwa hiyo mtu unaweza ukawa unasema unakata tamaa au ni kwa nini nakata tamaa? Ni kwa sababu gani? Tumelack ile nini? Ile nini tuseme extra knowledge ambayo inaweza kutuingiza sisi kuweza nini kufanikiwa.
Sasa kitu ziada.
Kwa mtu mimi naweza nikawa na nasemaje? Nachukulia mfano labda kuna biashara mbili, kuna huyu anauza juisi alafu na huyu tena anauza juisi. Huyu anauza juisi kwa kupaki vizuri, anazitengeneza vizuri, anapaki vizuri, alafu kuna huyu mwingine mteja anakuja pale pale glasi hiyo hiyo moja au tano, wateja wana nini hapo.
Oh, sure.
Huyu anaweza akasema anakata tamaa, ila ni kwa sababu gani? Hana ujuzi mwingine wa kujiongeza kwamba mwenzangu anatumia package fulani na kwa nini anafanikiwa? Yani ni hivyo.